Na namba tatu ambayo tunajifunza katika hii hadithi, alhikmatu fi dhalika, hikma ya Mtume mpaka kusema kwamba msiitangulie Ramadhani kwa kufunga siku moja wala kuitangulia kufunga siku mbili. Anasema hii wallahu a'lam, Mwenyezi Mungu anajua zaidi. Tamyizu faraidhi alibadati an nawafiliha, Mtume alitaka kuitenganisha na kuipambanua ibada zile za lazima na ibada za sunna. Hata katika swala umeambiwa ukiswali swala ya faradhi, ukishatoa salamu, basi kabla hujasimama kuswali sunna unatakiwa kwa kidogo papite mazungumzo pale sunna yako. Kwa nini Mtume alikataza? Tena hii amesimulia Muawiya radhiallahu anhu, alimkuta mtu baada ya swala ya Ijumaa tu kumalizika akasimama ikawa anaswali, akamwambia hapana, nilimsikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema unapomaliza kuswali swala ya faradhi usisimame moja kwa moja ukaswali sunna. Yani hii itaonekana kama wewe unaunganisha moja kwa moja na ibada ya faradhi. Lazima papite mapumziko ya mazungumzo, na katika mazungumzo lazima mtolee mtu salamu, leta tasbihi ya subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Ukishamaliza hapo soma kursi, ukimaliza simama uswali sunna. Yani Mtume alitaka kutenganisha baina ya swala ya faradhi na swala ya nini? Ya sunna. Na kadhalika katika Ramadhani Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza tusiitangulie funga Ramadhani kwa funga nyingine za sunna. Hii alitaka kwamba tamyizu faraidhi alibadati an nawafiliha, alitaka Mtume kutenganisha baina ya ibada za lazima hizi za faradhi na ibada za sunna. Lazima kuwe kuna utengano. Wewe huwezi ukasema wafunga sunna waikaribisha Ramadhani moja kwa moja ukaingia kwenye Ramadhani, itakuwa hujatenganisha. Na Ramadhani ili ukitenganisha kwake usubiri unakula mwezi uandame, na ndio po uwe unafanya nini, unaingia kwenye Ramadhani. Sisi tumeelewana? Na pia walistidadi lisaumi Ramadhana binashatin wa raghba, Mtume ametaka vile watu wasifunge kuitangulia Ramadhani siku moja ama siku mbili, ili mtu afanye maandalizi ya funga Ramadhani, vile funga kiingia awe binashati, ana nashati nzuri, ni mchangamfu wa raghba, alafu tayari ana ile raghba, hamu ile ya ile Ramadhani. Lakini wewe kama umefunga mpaka umeonyesha Shabani, inafikia mahala tena Ramadhani yani huna hamu nayo tena. Lazima kuwe na utofauti huo. Warajaha Ibn Hajar, na Ibn Hajar yeye akatilia nguvu hilo akasema, anna alhikmata, hakika hikma iliyopelekea mpaka Mtume akasema hivi kwamba msitangulie Ramadhani kwa kufunga siku moja au siku mbili, hiya anna alhukma siyami, kwamba hukumu ya ibada ya funga ya Ramadhani muallaqun bi ru'yatil hilal, siku zote inafungamana na kuonekana kwa nini? Kwa mwezi. Faman takaddamahu bi yawmin au yawmaini, kwa hivyo atakayetangulia kufunga siku moja kabla Ramadhani au siku mbili kabla Ramadhani, fakad hawala ta'ana fi dhalika alhukm, kwa hakika itakuwa mtu huyo amejaribu kufanya kutia dosari na mapungufu katika hii hukumu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walaalla min alhikma, na huenda miongoni mwa hikma ambazo ilipelekea Mtume kufanya hivyo, kirahata tanattu'i fi din, ni kule kuchukia yani kuleta tashdidi na kuleta ile, yani tashdidi maana yake ni ule mutashaddid, mtu anayeleta nongo katika dini, sisi tumeelewana? Yani kuwa anafanya mambo mazito na magumu wakati dini ni nyepesi. Yani ni ule kwamba atashaddudu fi dini, kutia ile tashdidi katika dini. Maana kuna watu katika dunia wana ile tashdidi, kama alivyokuwa Ibn Umar. Ibn Umar yeye alikuwa anamuona Mtume anafunga, anapochukua udhu anafungua macho yake na anaosha na maji, na ikawa kila kitu anamwiga Mtume mpaka ikawa macho yake hayaoni vizuri. Ile ni mutashaddid, kwamba kila anachokifanya Mtume basi unataka kufanya.
Kuna vingine huwa sisi hatuvimudu vya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa Ibn Umar alikuwa yeye anamwangalia Mtume akichukua udhu, akiosha uso, anaingiza maji kwenye macho, na yeye ikawa anafanya mpaka ikawa macho yake yakapungua uoni vizuri. Na katika hizi ibada pia ndio hivyo hivyo, kuna mutashaddiduna katika mambo kama haya. Mtu wewe unaunganisha kufunga na Ramadhani, maana yake ni